Kwa nchi yangu Ethiopia kuna changamoto nyingi sana, ya kwamba ni vita imefanya vijana wengi wakose kazi, waende kwa kupigana kwa vita, wa vijana wengi wameanza kufanya crimes. Hizi zote zina uhalifu.
Uhalifu.
Hizi zote ni kitu ambayo sisi kama wa vijana tunaweza simamisha. Ndio maana nimekuja hapa ya kwamba nichangize kuhusu elimu na kufanya ya kwamba wawakilishi wa dunia wanaweza fanya mambo kuhusu hao vijana.
Wanazungumzia marekebisho ya elimu. We unatoka Afrika ambako kuna changamoto nyingi sana kuhusu elimu. Unafikiri marekebisho gani yakifanyika hasa yatawasaidia vijana wa Ethiopia kupata elimu inayostahili?
Kitu cha kwanza ni kujua hayo matatizo ni gani. Hizo matatizo sisi wa vijana tunapitia ni gani ambayo inaweza kurekebishwa kama sababu kuu ambayo ikiwa inajulikana. Haya makutano pia inaweza saidia kuelimisha watu wa dunia ya kwamba masomo ni kitu muhimu sana, na vijana wakipewa hizo opportunities wanaweza fanya vizuri katika society yao.
Kwa mtu ambaye anakufuatilia sasa hivi, umetoka Ethiopia lakini ndio unawakilisha pia Eritrea na pia umeshawahi kuwakilisha nchi kama Sudan kwa ajili kama mjumbe wa elimu wa vijana. Ukizungumza na watu, mtoto kutoka hapa Marekani, ukimwambia niambie changamoto zipi ulizonazo za elimu, atakwambia vitu tofauti. Kwa mtu ambaye hajui, hajawahi kufika Ethiopia, hajawahi kufika Eritrea, akikuuliza changamoto za elimu Ethiopia na Eritrea ni zipi, utamwambia ni zipi?
Ya kwamba sisi hatuna fursa ya kupata hizo material tunahitaji kwa masomo. Kama unajua madarasa mengi ya shule hazina viti, hazina vitabu ambayo hizi ni za msingi kwa masomo ya mtu mmoja, si ndio? Tatizo nyingine pia ni wasichana. Kwa Eritrea na nchi yangu Eritrea, Ethiopia, kuna changamoto nyingi sana especially ikikuja kwa wasichana. Wasichana kwa society yetu hawachukulii kama watu ambao wanaweza changia society. Ndio maana wamama wanaenda kufanya wasichana hao wasiende shule, waolewe wakiwa mdogo. Hizo ndo changamoto nyingi tuko nayo, na hizo I think inafaa zikomeshwe kabisa. Yeah.
Na kwa viongozi wa dunia ambao wako hapa kuangalia hili swala la mabadiliko ya elimu na kuhakikisha nchi zote zinajumuishwa katika kurekebisha elimu, unawapa ujumbe gani?
Ujumbe yangu ni inawezekana. Wa vijana tumekuja hapa leo kuwaongelesha, tumekuja hapa leo kuwaambia matatizo na changamoto tuko nayo sisi wa vijana, na ni responsibility yenu kufanya hiyo kazi because sisi hatuna uwezo. Sisi tunakuja tu kuwaambia ni nini changamoto tuko nayo na matatizo tuko nayo. Maamuzi yenu leo ndio itaamua mustakabali ya kesho. Sio kuongea peke yake, chukueni hatua, tufanye masomo yapatikane dunia mzima kwa kila mtu, msichana, kijana, to all.